Karibu mtazamaji wa TBC1 katika taarifa ya habari. Tunaendelea na sasa ni habari za michezo. Tuanze na kandanda. Timu ya Yanga inatarajiwa kuondoka hapo kesho kwenda nchini Mauritius kucheza mchezo wake wa kwanza wa hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha wa timu hiyo ya Yanga Hans van Pruin amesema timu yake imejiandaa vyema ili kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo dhidi ya Joachim Sels ya Mauritius. Mwanamchezo wetu Oscar Urasa alitembelea mazoezi ya mwisho ya Yanga ya kuandaa kwa ajili ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa na hapa ametuandaa taarifa ifuatayo.
Hansi amesema kuwa anatambua mchezo dhidi ya wa Mauritius utakuwa mgumu kutokana na wao kuwa nyumbani, lakini ameliandaa vyema jeshi lake katika kupambana na kurejea na ushindi.
Everybody has to be 100% fit and
Kila mmoja yupo vizuri kisaikolojia, lakini pia kila mmoja yu timamu kimwili na tunakwenda kushinda. Hiyo ndiyo mipango yangu. Tunatakiwa kushinda goli la kwanza mapema ili kuwamaliza wapinzani wetu.
the best defense is to attack.
Kama unavyojua falsafa yangu, njia bora ya kujilinda ni kushambulia, na tunakwenda kushambulia, lakini pia tunacheza kiufundi na nidhamu pia.
But you have to attack with a very good organized team. You have to be in the back very good organized. And if you are running from the positions, yeah, then you get also problems. But we have to play in the tactical discipline. That is the most important thing.
Kuhusu hali ya majeruhi ndani ya kikosi hicho, mdachi huyo amekiri kuwa atamkosa nahodha wake Nadir Harubu, huku kiungo Mzimbabwe Thabani Kamusoko naye akiwa kwenye hatihati ya kulikosa pambano hilo kutokana na kukabiliwa na majeraha.
Yeah, Cannavaro is not 100% fit.
Ya Cannavaro hayupo vizuri sana kwa 100%.
And for the rest, Kamusoko is to the hospital for a scan.
Kwa waliobaki, Kamusoko yupo hospitali kwa ajili ya vipimo. Hata hivyo hana tatizo kubwa sana na anaweza akacheza.
We know this afternoon or that it is serious or not. But if it is not serious, he can play.
Kwa upande wao, baadhi ya wachezaji wamesema wamejiandaa vyema na wanaimani watashinda, ingawa mchezo huo si rahisi kama inavyodhaniwa.
Mi naona kazi ya walimu washafanya na sasa tuko vizuri, tushafanya mazoezi. Kinachoenda tuenda kumalizia mazoezi ya mwisho kidogo, tuanze kumalizia kucheza mechi tu.
Tunaweza tukashinda tu, wachezaji wako na spidi, wako na morali, kila kitu yani.
Sio mchezo rahisi, lakini pia naweza kusema kwamba tuko kwenye ligi na naamini tunajiandaa vizuri ili tuweze kuona kwamba tunaweza tukafanya vizuri, kwa sababu pia ni vizuri pia kwa sababu tumeanzia kwao.
Na mtazamaji wa TBC1, mazoezi ya mwisho ya klabu ya soka ya Yanga kwa ajili ya mchezo wake wa raundi ya awali ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Joachim Selza nchini Mauritius. Mchezo huo utafanyika mwishoni mwa juma hili hapa kutoka katika viwanja hivi vya Boko Veterans ambapo klabu ya soka ya Yanga inafanya mazoezi yake ya mwisho kwa hapa nchini. Mimi ni Oscar Urasa wa TBC.